Ngoja. Mimi msiniingize kwa mimi haki usinigonge walai. Mimi hapana.
Sawa songa tulete yangu.
Ah. Hapana, usinipige.
Wewe nani?
Usinipige, msipigane bana.
Ah ah, cheki my guy. Wewe nani?
Msipigane.
Oya, we.
Msipigane bana.
Wewe nani?
Msipigane.
Tunakuangana juu ya nini?
Let me say for fun. I'm sorry but
So uona kujanga tu kujibamba. Eh?
Kitu kaa hiyo. Yeah.
Na hizo mambo zote haki ya Mungu. Ah ah, tuongee tu kweli. Na hizo mambo huyu mzee hadi simu nimemnunulia.
Hapana.
Cheki. Hadi huyu mzee cheki.
Tulieni.
Ah ah, huyu mzee kwa
Tulieni.
Ah, mi utanipiga mimi, hebu achana mimi.
anabebangaje? Aya, kwa unanibondea?
Kuna ni force kukupenda staki.
Unanibondea? Hapana, cheki, huwezi tunakaa naye 1.5 years alafu hata kuniwest hivi.
Ah, hebu niache. Ah. Ah.
Ah ah, huwezi ukanibeba hivyo. Cheki, tabu kuja hapa.
Si uniachilie guy.
Man, tabu songa hapa pia nipite na wewe.
Hapana. Si uniachilie jamani. Mimi sija cheat.
Cheki wewe. Cheki, tabu kuja hapa. Kuja. Cheki, tabu kam. Uliambia unanibebangaje wewe?
Ah, mi sikutaki. Sasa uniache. Si nimekwambia live kwa kamera, sasa uniache.
Sasa unitaki aje? 1.5 years. 1.5 years.
Ah, pole basi, mi sikutaki.
Pole. Pole.
Si uniache, mi sikutaki.
Hiki sasa nakufanya nini?
Okay, sorry basi.
Sorry nini?
Pole.
Wadau, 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 welcome back to another piece of Umbea. Of course, my name is Yuzzy and this is Yuzzy Comedian Show. You guys requested for it, but sisi ni akina nani? Hatubahatishi. We have to make sure that tumemtafutia huyo mwenye mnataka. We guys, mambo inasonga kuchemka kabisa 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 kabisa. Kama huja watch this episode mazee, hapo comment section kuna link, kwa live chat kuna link. That was the first episode tulifanya pale hivyo. It was so messy, it was full of dramas, it was, I don't know, sijui full of what, but mapenzi nayo ni nani? Mapenzi na kisengere nyuma na kisengere mbele. So guys, sijui wewe uko side gani? Umesikiza story ya Dantes mtu wake? Wacha tusikie dada atasema vipi. Karibu sana, kwaje?
Niko poa.
Chonjo kabisa. Unaendeleaje?
Naendelea tu fiti.
First of all, unakaa smart and unakaa fiti.
Thanks.
Karibu sana. Uko fiti lakini?
Mi niko fiti.
Dada, unajua tangu tulikuwa naye pale hivyo last episode, mazee vitu zilimesa. But by the tuambie kulienda aje? Juu pia mimi by the ni mafans wame request, si mimi. Mafans ndio wanasema tulete dada tujue dada kulienda aje. Sijui dada huyo mumama tuletee ni like vitu mingi. Vitu mingi. Kulienda vipi?
Tuseme mambo inaendelea tu poa. Juu Dante alijam, but hasira yake ilikuwa tu ya hiyo, tuseme ya hiyo siku tu. Juu somehow tuna communicate. In fact ni hata alinitafuta after hizo hasira zote. So tuko tu poa.
Uko tu fit kabisa.
Si kabisa, si unajua lazima kuwe na
Ups and down.
but naweza sema tuko poa.
Najua at the moment ni kuzia, nataka kujua what's up ama the follow up of kulienda aje, ilikuwa hit different mpaka vile ulikuwa unaongea kwa simu, unaongea ni kama umekasirika, ni kama unalia, like I'm not understanding. Kwani what is the point?
Pia mi nilifeel guilty venye nilimfanyia, but unajua obvious hakuna relationship yenye inaendaga tu straight, lazima ikuwe na ups and downs. And pia namfeel, si ati namchukia. Juu hiyo siku lazima kila mtu angeongea venye aliongea juu ya hasira, juu pia mi nilijam, alijam. So tuseme hiyo ilipita.
Okay, so nikuulize nani dada, honestly, hebu nipe story yako na Evans, kulikuwa kunaenda aje?
Huo ni msee tu mwenye nilijua ako na do ya kuwaste, so lazima ningetumia do yake poa.
Suppose ako na do ya kuwaste.
Huku nje hawa wababa ni wengi wako na do, so hakuna venye mtu atanichekeshea do na najua nazihitaji zinaweza nisaidia mahali nikose kuzitumia. Unamsaidia kutumia do yake poa.
So nikuulize, kumtumia do yake poa kivipi? Hebu tupatie Evans ni nani, story yako na Evans ni gani, at least to understand the full concept of the whole thing.
Evans tuseme ni mtu tulimeet nikiwa tu shughuli zangu za kawaida. Na akakuwa ako friendly, pia akakuwa kimfuko ananisaidia. Na pia life ya sahi ni hard, mtu wangu si ati ako na job stable, ati yenye iko poa. So nika decide tu nikuwe nikikula huyu mtu do, at least pia hii do natumia kuokolea mtu wangu wakati ako udu. So Evans ni mtu tu mwenye tu nilikuwa nakula do yake. So hata wenye nimeona wakicomment kwa comment ataniacha nini, akiniacha haina issue. Juu mbaba mwingine anaweza jileta, na pia Evans alikuwa tu ni mtu mimi nilikuwa nakula do yake.
Okay, so the concept yako na Evans apart from unajua obvious hakuna kitu ya bure hii Kenya. Nothing is free. Vile tu ulikuwa unapatana na Evans na kula pesa yake, bado ndio alikuwa na
Obvious.
So ulikuwa unafinya mbaba na unafinya pesa yake. We, so do ilikuwa napelekwa wapi ama kulikuwa kunaendaje?
Do nilikuwa natumia kusupport boy wangu akiwa udu. Utapata kuna sanya pia rent imemkalia kulipa. Namsupport na hiyo do akiniuliza kwenye imetoka. Maybe ndamdanganya ni mama yangu ama bro yangu hivyo. No, in real sense do ilikuwa inatoka kwa Evans.
Kwa Evans.
Na by the way hata imetusaidia sana hiyo do juu imetusaidia pia kuboost keja yetu vitu nini. Angelala njaa nikiwa, angekosa nikiwa, ningemsupport.
Allah, Allah.
So nampenda na siwezi taka ahangaike, so siwezi pata chance ya kumsaidia nikose. Na pia hii ni life, hakuna mtu hapendi pesa. So hata ukinichekeshea do nakusaidia kutumia. But in real sense ni mtu mwenye
Yaani unasikia hiyo? Ukimwonyesha do anakusaidia kutumia.
In real sense mtu wangu ni Dani. So ikuwe nini ama nini?
Okay, wait, kuna kitu moja nataka kujua. So mtu wako ni Dante, mbabas ni wa kufyeka pesa.
Baba so obvious na kula do.
Evans sasa. Okay, so the moment I give you money, okay, for instance, saa hii nikupatie pesa, we move on.
Kuna venye tu, as in kuna venye inaanza, juu ilianza ubeshte nini?
Hebu tuambie ilianza aje? Wacha hata nikae vizuri.
Ilianza beshte mara ya kwanza.
Ndio nakuuliza, hebu tuambie ilianza aje from lazim A to Z, kila kitu.
Evans ilianza tu kiubeshte. Ile yenye mna exchange na mtu namba, mnakuwa mabeshte, mna chat WhatsApp nini hivyo. Ikakuwa nikiwa udu, nimwambia ananiokolea. So hakuna as in singekosa kitu nimuitishe kaa beshte aninyime. So
So mlianza tu ile ku vibe vibe like friends.
tulianza kiufriend tu. So hapo ndio tulijipata inaenda ikizidi.
Ikizidi.
Yeah.
Nikuulize before even you even continue. Nakumbuka ulisema Evans mlisoma na yeye tena ni mbabas, like aje ni wapi sielewi.
Okay, hiyo siku lazima ningedanganya kidogo juu mtu wangu angejua ni mbabas na unaona hasira yenye alikuwa nayo haingeenda poa. So lazima ningejaribu kuficha kidogo ndio pia nisimuudhi sana. No, the reality ni ati Evans ni mbaba. Mbaba mwenye tulipatana tu nikiwa pilika pilika zangu tu za kawaida.
So ndio hiyo ishaanza ubeshti. Ikaenda vipi?
After ubeshte ikakuwa kuna time nilikuwa nimetembelea Dante kwake, kwa nyumba.
Kwake sasa kwa nyumba.
Ikakuwa tuna issue kidogo tu ya kinyumbani, nilikuwa nimekataa kumpea.
Aya. Ah, kwa hivyo vile alikuwa anasema ulikuwa unamnyima ilikuwa ukweli.
Sometimes. So ika happen nimekataa, but sikukataa ati juu nilikuwa poa, nilikuwa sisikii poa. Kuna venye
Kusikia poa kivipi? Mgoja za wasichana ama kusikia poa kivipi?
Kuna venye nilikuwa naumwa na tumbo, so nilikuwa na issue yenye nilikuwa nafaa kwenda OC.
Oh, pole pole, ha.
But yeye hakuwa ananielewa.
Akikuomba, aki insist unamnyima, yeye understand anything.
I understand mi ni mgonjwa. So ikakuwa hadi kunipeleka OC hataki, nikimwambia basi anibuyie dawa hata kama ni kwa chemist hataki. So solution ilibaki ni pigie Evans, nimweleze shida yangu. Na akanisaidia, akanitumia do nikaenda OC. Na after hapo pia akanitumia do ingine ya food. Na hiyo do ndio nikatumia pia kufanya shopping kwa nyumba.
Hiyo sasa ya Dante.
Kwa Dante sasa do yenye nilikuwa natumia na Evans ndio nilikuwa natumia mpaka kufanya shopping kwake. So after nime recover kitu kama 2 weeks after recovery yangu sasa ika happen tulipatana na Evans tao. So kupatana tuka have one or two drinks, then hapo ndio tulijipata imekuwa intimate sasa.
Oh, msha have intimacy.
Yeah. So after hapo ikiendelea hivyo ikakuwa ananiokolea, ananisaidia na doa na azina hakuna kitu ningemuitisha ninyime, na ikakuwa hivyo. So mi kwangu ikakuwa ni mtindo juu niliona huyu msee ananiokolea sana na anafanya pia tuhangaiki kwa nyumba vile tulikuwa tunahangaika. Juu pia ilipata ni wakati maisha iko as in ilikuwa imetuweka tu chini kabisa. So ikakuwa nachukua do kwa Evans, natumia kwa Dante, pia yeye mwenyewe namsaidia nazo. Wakati hata amekosa fare ya kwenda job, wakati amekosa kabisa hakuna food kwa nyumba, natumia hizo do. But yeye alikuwa anajua na na brother yangu, niko na mabrother, so
Oh, uliwaambia ni bro alikuwa anakulea sio shughuli zote za food na kila kitu.
akiniuliza mimi nikamwambia ni brother yangu. Hadi wakati nilitumiwa do, juu nilitumia do ya OC na alinitumiaga 7K, nilimwambia ni bro. So singemwambia ni mwanaume mwingine kwanza for a fact ati ni mbaba. So
Okay, goja, goja, goja. You mean after umekuwa msick kuwa pale kwa Dantes, ulimwambia kupeleka hospitali akakataa ama kuliendaje?
alikataa.
Juu ya kuwa wewe kumnyima?
Anakuwaga ni mtu wa hasira ndogo ndogo, so
Ako too much into sex ama
somehow.
unajua mimi sijui, ndio maana nauliza.
Ako hivyo. So ikakuwa amejam na akakataa kunipeleka OC. Yeye alikuwa anachukulia mchezo. Unajua mtu ukimwona tumbo, watu wengi huona tu ni kitu ya kawaida, itakuuma, utakunywa maji moto ama utaweka maji chumvi ukunywe ishe. But yangu ilikuwa serious, ni kitu ilikuwa inabidi niende nitibiwe. So hapo ndio nilianza kuwa close na Evans juu niliona wakati niko kwa shida, Dante akinitupilia mbali, Evans ananisaidia, ananijali.
Anakujali.
Nikimwomba kitu hawezi ninyima. As in, ana care more than
Dantes.
So ikakuwa ni mtindo na nikakuwa hiyo do bado ndio natumia kwa nyumba.
What? Kwa hiyo sasa nyumba ya Dantes ama pia ulikuwa unakaa kwenyu ama kwako?
Nilikuwa nakaa kwetu na hata saa hii niko kwetu.
So bado hamjarudiana kivile.
Si vile. But tunaongea, hasira zake zimeshuka, ananiambia turudiane, but nataka kwanza tupeane time kiasi kama mwezi hivi, no tutarudiana. So pole kwa wenye wanasema tutaachana, tuachani, tunapendana.
Okay. Kuna swali moja nataka kujua. Huu Dantes ndio huyo ashatoa do 7000 ya kuenda hospitali kuangaliwa tumbo, maybe imekuwa.
Evans ndiye alinipa do.
Oh, Evans. Evans ndo ashatuma, si ndio? You mean that moment ndio ilikupatia pia chance ya kwenda kumeet na yeye tamu ukakunywa?
After sasa nimepona, akaniita tao. So ilikuwa tu out tu ya kawaida. So after tumekunywa nini kujibamba, ikakuwa ni usiku, nikaona siwezi kuja home, nikapigia Dante nikamdanganya naenda kwetu. For a fact sikuenda.
Okay, wait, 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 goja, goja, goja. Ulikuwa umetoka kwa Dante kwa nyumba? Oh, huko umetoka kwenyu. Oh, kwa Dante sasa ukampigia unamwambia unaenda kwenyu.
Nikamwambia kulingana time, acha tu niende home, tutaonana kesho. So si hapo ndio
Kwani ilikuwa saa ngapi? Hiyo time unasema.
Tulikuwa tumekaa juu tulipatana saa 10 mchana, tukaachana kitu saa 5 usiku kielekea saa 6.
Saa 5 usiku. Na saa 5 usiku ukienda kwenyu utaingia ama huko ndo utaolewa ama wewe ni mtu mzima?
Sasa mamangu hatambui wewe ni mtu mzima, so singeenda home. So
So in short ulienda kwa Evans.
tulichukua room, singeenda kwake.
Ungeenda kwake kwa nini? Ako na watoto na wazazi ama iko vipi?
Ukisikia kitu mbaba ni kumaanisha ni mbaba, ni baba mtu. Yeah.
So ako na watoto wangapi hivyo? Ama hajai kupea, ashai kuambia his side of the story?
Ako na watoto watatu.
Watoto watatu na wife.
Eh. Eh.
Guy wazazi. Ako na watoto watatu na wife. We. Director. We. Aha. Watoto watatu na wife.
Eh.
So in short hamkuenda kwa Evans, mlienda kwa mchukua room ama somewhere mkashughulika. But ulipigia Dantes ukamwambia mimi naenda home kwenyu.
Eh, nilimwambia nenda home.
Dantes anajua your mom.
Anamjua?
Anamjua ni mkali.
Eh.
So mbona hakufikiria akili izunguke aone hapo wanampima saa 5 ama hiyo ni tofauti?
Angewahi fikiria naweza mcheza.
Oh.
So alikuwa amenitrust ile design nikimwambia kitu haezi bishana, ananiamini. So aliamini nimeenda home.
Wacha. What? So aliamini saa 5 ya usiku umeenda kwenye home.
Eh.
Na anajua your mom.
Na kesho yake akaniuliza, kwani uliendaje, kuliendaje hukupigiwa kelele? Nikamwambia nilienda, mama akajam tu kiasi na tukasolve issues na tukakuwa tuko poa.
Na hiyo masaa yote Dante hakuwa maybe ashaikuwa insecure with you ama?
Wakati nilimwambia hivyo kitu, after one hour alinipigia. To 1 hour 30 minutes after.
Sasa ulikuwa na Evans.
Eh. So nilitoka nikienda mahali tulikuwa, nikaenda kwa balcony, tukaongea na Dante. Nikamwish good night, akaniwish good night.
So in short ulicheza kadi zako fiti. Let us put it like that. Ulicheza kadi zako fiti.
Eh, kadi zangu najua kuzipanga.
You girl child.
So mi si mtu mbaya juu by the way, most ni yenye nimekuwa nikimwokolea. So hata akiniblame anafaa ajiulize hiyo do imekuwa ikitoka wapi.
Kwa bro, si ulimwambia ni kwa bro.
Ni kwa bro sikatai, lakini ashajua si kwa bro. So I find it kwa hati yake tu anisamee juu ni life. Na mi si wa kwanza kufanya kitu kama hiyo. Eh.
But were you genuine with him?
Eh, after hapo tumeongeaongea, but sijamwambia bado ni mbaba na najua ataona juu anakufuatiliaga sana. No, niko ready kumface na kumwambia ukweli.
Kenye itazaliwa izaliwe.
Yeah.
Okay, na did you feel guilt after ushalala na baba ya watoto watatu? Hey, wadau. Aha.
Yes, nilifeel guilty.
Ama okay, because umesema eti ilikuwa ni kama mtindo sasa. So in short you have been sleeping with that mbabez. Si ni kweli? Ama ni wapi sielewi?
Mara moja moja tukipatana.
Oh, once per nini in a nightfall.
Na hata ni utapata ni once in a blue moon juu after miezi 2 3.
Na bakini anashughulika kimfuko.
Eh, kimfuko ako sawa, anashughulika.
Kwa kweli mtu asikiaye utamu wa nyuki ni anayekula asali.
So sahii niko ready turudiane na mtu wangu na anisamee, of which najua atanisamea na anipenda. Juu ni vitu mob tumepitia by the way. Kuna time hata unapata mabeshte wanamdiss, uko na mama nini vitu kaa hizo.
I was to come to that point. You look big on Dante. Uko mkubwa sana.
Ni mwili. Kawaida utapata hata mtu wa 22 years, 23 ako na mwili kubwa hata kuniliko. Mwili imati. Miaka pia imati hata kama ningekuwa mkubwa, but mi ni mdogo, ni mwili kubwa.
So ati wamemdiski vipi?
Ako na mama. Ako na mturi kama mama yake. But mimi ni mwili kubwa. Na kenye naweza sema kwa ma body shamers wajue maumbile ya mtu huwezi badilisha. Na Dante ananipenda venye niko na hiyo mwili ndiye alipenda. So ananipenda na tutarudiana.
Wache, wache. Wache pressure.
Waache pressure.
Kuna pia another comment nimesoma mahali wakisema that uko yaani amefika all that old but hamna kamtoto.
Wakuogopa.
Ama ni mimi sikuelewa. Unajua watu, unajua in that point of body shaming kuna sema, oh, 30 years aje, kwani ni matu, si unaelewa kile nasema?
Tuna mbio.
Yaani sijui tasa sijui nini such like thing. Ni wapi sielewi.
Mtoto tutapata. Na ni soon. So watu waache pressure. Tuna mbio na maisha. Maisha ni pole pole.
Ni pole pole. What unaweza ambia nini hao wenye wanasema body shaming and whatever?
We are still young. Hiyo ni yao. I'm proud venye niko hivi. Napendwa venye niko hivi. And mwenye na feel mimi ni mama, pia baba yake tunaweza kuwa naye ni sponsor round 2.
So ndo huyo wewe ushachangamka na baba ya watoto watatu. Baba ya mtoto watatu, umesema maisha imekuwa vipi?
Nimekuwa tu poa. By the way, baba ni wazuri. Naona uchungu ya do. Atashinda ati to meet sijui nini ndio mfanye nini akupe do. Ukimpigia tu simu, mpe shida zako, a complain, anakutumia do.
So alikuwa anatuma each and pesa yote as long as wewe na wewe unampatia haki yake.
Si lazima. Yeye alikuwa ananisupport tu ile kutoka kwa roho yake, as in, haikuwa must ati tudoze naye ama tupatane ndio anipe do.
Ilikuwa inaenda aje? Hebu tuambie.
Ilikuwa tu ni nikimpigia ama tuongee, hata utapata sometimes si lazima nimpigie, utapata tu message amenitumia do.
Kwani ulikuwa umefikisha hii level gani?
Hiyo
Hii mpaka analala tu hivyo anaota, wacha nitumie dada pesa. Ama ni mimi sielewi.
maybe kuna mahali nilimguza. Maybe kuna mahali nilimguza but sijui. No, tulikuwa as in alikuwa tu mpoa kwangu. Na hakuna mtu hapendi kutreatiwa poa. Hizi hata wewe sasa upate mtu mwenye ukipigia simu anaweza kutumia 5K na asicomplain. Mbona usitake advantage hiyo situation? Hii ni life. Ukipata mahali kuna mteremko kidogo, teremka.
Inabidi uteremke. We.
Kama saa hii kwa nyumba yetu tuko na kila kitu.
Mshabai kila kitu.
Tushabuy kila kitu. Na do mob unajua by the way zimetoka kwa Evans.
Kwa hivyo.
Ningekuwa mbaya, ningekuwa napata hiyo do naenda nafanya shughuli zingine huko nje, but nilikuwa napata hiyo do na support kwangu. Juu ni kwangu na nitaishi, soon tutaishi.
So pesa yote ya mbabas ulikuwa unapeleka kijani mkiwa na Dante wako wako. Mnabuy vitu za nyumba ama?
Mob ni yenye nilikuwa tuna na support Dantes kubuy vitu za nyumba nini hivyo.
So in short Dantes ni vile haku understand. Kwani na hajai kuuliza kwani brother yako anakuanga tu ready karibu na pesa ama?
Anajua home tuko poa kiasi, so haingekuwa issue kwake.
So alikuwa anajua anything that can happen.
Jua wako poa kimfuko, so
And your mom wako fiti.
wako fiti, so haingekuwa issue. Anajua home kuna do, so nikitumia nikimwambia zimetoka home mbona complain?
So alikuwa anafurahia sana kukaa pia na wewe hata kama wanasema wewe ni mumama.
Hata kama wanasema mimi ni mama, Dantes akiadmit yeye mwenyewe atakwambia mimi ni mtrue na mimi ni msupportive. So shida ni ati tu niko na msupport na do ya kutoka kwa mbaba. Hiyo tu ndio shida. Na ashanisamehea na nitamwambia ukweli. Haikuwa ni mtu tulikuwa tunasoma na yeye, nitamwambia ukweli ilikuwa ni mbaba tulimeet tu na yeye. So
So yeye mentality yake, I think nikimsikiza, because nimemsikiza ni kama anasema shida si hiyo, shida ni kukula ile asali ya nyuki.
asikuwe na wasiwasi juu hata haija happen mara moja. Mara moja moja.
Hata kama ni hiyo once once, mara moja moja, tukiongea tu ukweli. Ama ni mimi sielewi. Hebu okay, make me understand.
So Sasa sijui nitakufanya uelewe aje.
Nifanye tu ni understand.
But shida ni hiyo, yes, katai. But unajua watu huongea na watu huelewana. So tutajua vile tuta solve.
Eh?
Yeah. Sitapeana nje tena, kitu ya kwanza. Nimelearn lesson.
Pesa ya mbaba imetosha.
Ah, imetosha.
Sasa hii Evans akuja hapa hivi ama aone hii show. Akuja hapa hivi, utasimama na yeye na utamanage kusimama pamoja naye na umuongeleshe in front of Evans, in front of Dantes?
Eh. Eh.
Eh?
Eh, nitamwambia tu iwezi. Juu yenyewe hiwezi, na that's why sikuacha mtu wangu hata after nimejua Evans ako kwa life yangu. Juu unajua ule ni msee tu mwenye ako hapo tu, ako tu yani for the time being. Hiyo ni kaa upepo tu. So tuwezi build life na yeye na siwezi haribu kwake ati ndio anioe ama nini. Na hata by the way ningekuwa waudu, ningeacha mtu wangu niende kwa Evans, ningekuwa nishaharibu kwake. For a fact ni ati hata wife yake hajui kitu kaa hiyo. Ni mimi tu na yeye tuko tunajua. So haikuwa iende mbali, haikuwa iende mahali. Hiyo ilikuwa tu ni tuseme tu ilikuwa tu ni kitu ya time tu.
Ni kushare.
Yeah. Exchange.
So wewe mwenyewe ulikuwa honest with your family, with your man that is.
Yeah.
Kuonja ile kitu ndio shida. Eh? Evans maybe ametry kukufikia since the last episode, ama wakati hiyo tulikuwa na ametry kukufikia, ama have you been talking to Evans?
After hapo alijaribu, but nimemlenga kiasi, si kiasi, sitaki story zake.
Umekatakata hiyo bridge.
Nimekati hiyo bridge shai vunja, so hakuna story yake tena. Hata akikuja hapa nitakuwa na hiyo courage ya kumface nimwambie, juu hata hakuna mahali ilikuwa inaenda. So ni hivyo, ilisha happen, imepita.
Unamwambia tu kweli. Utamwambia kila kitu, lakini ukumbuke pale ugonjwa ya tumbo anatuma 7000. Lakini Mungu ni nani? Mungu anasaidia wadau. Let us meet in our next post. Asanteni. Wacha tutafute Mr. Dantes tuone vile kitaumana wakiwa na dada. Let us meet on our next post. Asanteni.